Shalom, shalom. Salamu kwa wote katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo. Ninayo furaha sana kuja live saa hii kwa ajili ya kuendelea kuwathibitishia watu ya kwamba kazi niliyotumwa na Mungu ni ya kutahadharisha na kutoa unabii juu ya mambo ni ya kweli na sio utani. Nachokuja leo kukuthibitishia tu mambo ya mwezi wa saba ambayo nimeyanena alafu yametokea. Wengi si wafuatiliaji, ndio maana nimeona niwe nafanya namna hii ili uweze kujua ya kwamba maneno anayonena nabii wa ishara Tanzania kweli kabisa ametumwa na Mungu na yanatokea. Si lazima yote yatokee. Ndio maana huwa anasema kati ya hayo lazima yatokee. Kwa nini? Kwa sababu mengine Mungu anaepusha ili kwa sababu ya maombi ya watu, lakini yale ambayo watu hawajaomba huwa yanatokea, yanaleta madhara tu makubwa. Na niwasalimu wote kwa jina la Yesu, wapendwa wote ambao mnapenda page hii ya kinabii, mlioko Tanzania na mlioko mataifa ya nje ya Tanzania. Ninawalika sahihi kwa ajili ya kupata mambo ambayo mwezi uliopita niliyanena na yakatokea. Kwa hiyo Mungu awabariki sana kwa hii prophetic confirmation ambayo anakwenda kuitoa. Ukumbuke mwezi huu Kenya wanafanya uchaguzi na kuna unabii nimeshatoa kwenye kuhusu uchaguzi wa Kenya tayari tangu mwezi wa 4 na nikarudia tena nadhani mwezi wa 6. Kazi yangu ni kuhakikisha nawaonyesha watu njia ilivyo, wachague wenyewe ikiwa ni hatari ama ni amani. Mungu amenituma kazi hiyo kwa sababu ya kuleta usalama kwa maisha ya watu. Si mimi tu, na manabii wote ambao wanahubiri kweli kama ninayoihubiri mimi. Maana si kila nabii anahubiri kweli na si kila nabii ametumwa kufanya kazi ya unabii. Kuna wanaoitwa manabii lakini sio manabii, wanafanya kazi nyingine kabisa wanaoijua wenyewe. Lakini mimi kazi yangu ni nabii na ninafanya kazi ya nabii. Kwa hiyo ni lazima niwe nathibitisha yale ambayo yametokea. Kwanza mwelewe kabisa nchi inawindwa na msiba mzito. Hiyo mwelewe hiyo. Na kila ninavyochungulia mwezi wa saba pia niliuona, japo misiba iliyotokea mwezi wa saba sio ile mizito, lakini ulianza kuonekana ule msiba mzito. Inawindwa na msiba mzito. Na mwezi huu pia umeonekana, lakini hauonekani kuwa mzito sana kwenye mwezi huu. Umefifia tena kidogo, lakini nchi inawindwa na msiba mzito. Naomba uelewe hilo. Waombaji, ombeni Mungu aepushe msiba huo usilenge maisha ya watu. Neymar, ulikuwa wapi kwenye unabii jana bwana? Mwanahabari wangu wewe. Mungu akubariki sana. Jana nimerusha unabii wa mwezi bwana. Sikukuona kwa ajili ya kazi yako ile ambayo huwa unaifanya vizuri sana. Unabii ule mwezi. Mnataka niwakumbushe nabii nilizozitoa mwezi uliopita na zimetrendi vibaya mno kuanzia mwezi huo huo kuja mwezi huu mwishoni pale. Imetrendi, imetikisa dunia. Unabii uliotikisa dunia. Kumbuka Tanzania ilizungumzia kutakuwa na tumbua tumbua na mmeona. Ngoja nirudishe hii video nyuma alafu nikupeleke kwenye hii video. Kwanza nitakuonyesha hii video ili uijue ni video ambayo nilikuwa live, si haijarushwa leo. Mimi huwa narusha live kama hivi unavyoona kwa
Kupitia namba hiyo kwenye la WhatsApp. Hiyo namba ipo kwenye WhatsApp.
Kama unavyo. Aha.
So unaweza ukajikuta umejiunga moja kwa moja kwenye group la WhatsApp.
Hebu tuende hapo kwenye hizo taarifa ili tuone ukweli wa huo unabii
Kwa maana kwamba ukitumia namba hiyo unaweza ukaunganishwa moja kwa moja.
ili muweze kujua ninayoyanena.
Majira ya nchi ni majira ya 9, majira ya 4, majira ya 6.
Mwezi uliopita hiyo jamani. Hii hapa. Hii hapa.
Nini kinataka kutokea? Hali ya nchi kinabii, dhoruba ya anga na hali tete ya hewa pamoja na ajali ambazo ajali hizi zitakuwa zimegawanyika,
Jamani, mnaona hapo eh? Nabii wa ishara was live Julai 2, unabii wa mwezi wa saba.
kwa maana ajali za asilia yani ajali zinazosababishwa na matukio ya asilia kama vile ya ardhi na ajali zinazosababishwa labda na anga.
Umeona hiyo? Kuna kina Foibe hapo wanaonekana waliokuwa wanafuatilia. Hii hapa. Hii sio ya jana jamani, hata nilipovaa jana ni tofauti na hii. Mnaona hii hapa? Hii hapa. Hii hapa.
Ndio mambo yanayoonekana hapa.
Iko live sana, nimeiwasha sasa hivi ya mwezi uliopita hii.
Tunasoma hali yote.
Hii imesoma wazi hii hapa.
Kwa sababu hiyo
Tarehe hii hapa Julai 2 jamani, hii hapa.
kwenye dunia ni majira ya 7, majira ya pili kwa majira ya 4.
Hii hapa. Kwa dunia hiyo. Sikilizeni.
Nini maana yake?
Dunia.
Tukianza katika majira ya taifa la Tanzania,
Sikilizeni.
katika majira hayo 9 4 kwa 6, maana yake ni hali ya nchi kinabii itakuwa na dhoruba katika anga na katika hali ya hewa kwa maana nyingine, na pamoja na ajali, ikiambatana na ajali
Bahati nzuri hiyo ajali mlioisikia hapo ilifanyika mazoezi ya ajali kule Arusha ya ndege.
mbalimbali. Niseme ni kwa jambo la kwanza katika mambo niliyoorodhesha hapa ambayo Mungu amenipa kuyaona, kwanza kabisa kutakuwa kuna hali ya kukataana ama kuondolewa kwa watu katika nafasi zao katika masuala ya kikazi, yani katika masuala ya kikazi,
Yaani mimi nilizungumza nikiona ni ajali, lakini kilichotokea walifanya mazoezi ya ajali ya ndege. Wasikia? Kuondolewa watu kwenye nafasi zao, umesikia hiyo?
katika masuala ya kikazi kwenye utawala kuna watu wengi.
Ngoja nirudishe hapa. Unaona mjasikia.
Kwanza kabisa kutakuwa kuna hali ya kukataana ama kuondolewa kwa watu katika nafasi zao katika masuala ya kikazi, yani katika masuala ya kikazi,
Nasikia hapo. Nasikia hapo. Umeona watu walivyohamishwa hamishwa
katika masuala ya kikazi kwenye utawala kuna watu wengi watakuwa wanaondolewa katika nafasi zao mwezi huu.
mwezi wa saba huo.
Sielewi kwa nini inasoma hivi.
Nasikia hapo.
Na pia kunaonekana kama jinsi wanavyoondolewa kuna watu watakuwa ingia kwenye nafasi hizo mwezi huu.
Ehe. Mmeona walivyogeuzwa wakuu wa mikoa wengi wengi sana, karibu mara mbili imefanyika mauteuzi.
Yaani kuna watu wanaoteuliwa na kuingia kwenye nafasi mpya kwa wingi manake.
Mpaka nimetuma hizo clip pia hapo.
Sasa sijui labda sijui ndio sielewi kwamba ndio itahusisha nafasi za kazi, sielewi sababu sijasoma taarifa bado yoyote kwamba kuna nafasi labda za kazi zimetoka. Mimi sielewi kwa sababu sijaajiriwa na serikali wala sijawahi kuajiriwa na serikali.
Jamani, unabii huu tunafanya confirmation tu.
Sasa kinachoonekana ni kwamba kuna watu wanatolewa, lakini kuna watu wanaingia kwa wingi katika masuala ya kikazi kwenye nchi ama kwenye serikali.
Niliutoa tarehe Julai 2 hapo. Watu mwasikia watu wanatolewa na kuingia kwa wingi kwenye masuala ya kazi. Yaani hayo mambo wakuu wa mikoa yaliyowapata na wakuu wa wilaya mwezi uliopita ndio mambo niliyoyasema mimi hapa.
Lakini pia ndoa na mahusiano itatikisa familia hizo
Hayo hapo.
tena kwa madhara, sio kwa nani. Yaani ukiona tukio limetrendi kwenye ndoa ujue ni la kuleta matatizo, la kukorofishana ama kuleteana matatizo, madhara.
Na Imari, ukikosa bando huwa unasema bwana nipe bando nifanye kazi yangu huko na kurushia bando.
Lakini pia inaweza ikatokea
Unaifanya kazi nzuri sana Neymar.
ambayo ni
Hujui tu.
yani labda kama vile
Yaani kushare ni kazi moja kubwa sana.
watu waliokosana waliokuwa pamoja wakakosana, yani waliokuwa wanapatana, kama vile watu wamejenga umoja, wanakuwa na umoja, kwamba tuseme ni ushirikiano, kukosana katika ushirikiano ama katika masuala yale ya muungano, kwamba kunaweza kutokea korofi korofi, kukosana, sina maana muungano wa Zanzibar, yani watu waliopatana.
Kushare ni kazi moja kubwa sana. Ndio iliyofanya watu duniani kunifahamu mwaka jana. Alishare mtu mmoja tu ambaye yuko Uingereza, alishare habari zangu. Amesababisha watu wanifahamu wengi mpaka leo, na watoto huko Marekani, huko mataifa ya Ulaya. Sasa hivi kuanzia juzi na mtoto kutoka Lebanon. Lebanon huko.
Lakini hapa pia nikiangalia naona muungano wa Zanzibar na Tanzania, yani Zanzibar na Tanzania,
Mjadala wa muungano nimeuona hapo, ulikuwa unaonekana lakini haukutrendi.
yani kwa mfano tuchukue Zanzibar na Tanganyika, nikichukua Zanzibar na Tanganyika mwezi huu nikiileta pamoja, inaonyesha jambo ambalo nimeliona kwa kiongozi wa nchi kwamba litatokea, kwamba ngoja nisome hapa kwanza, alafu ni kwa sababu nataka niende spidi kidogo.
Hata kama ulikuwepo lakini haukusikika. Lakini nazungumzia ile tumbua tumbua ambayo nimeizungumza hapo, mmeisikia wenyewe. Haya, twende mbele kidogo.
Janga la ardhi au hali ya hewa
Mwezi wa saba huo.
kwenye ardhi, manake lolote linaweza likaleta shida, aidha mafuriko ya maji yatakayoleta madhara ama chochote, japo kama kwa Tanzania inaonyesha maji, lakini haisomi moja kwa moja mafuriko.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo ikitokea mafuriko ni sawa, kwa sababu ya dhoruba ya anga inaweza ikaleta maji mengi yaliyopita kawaida ama kusababisha ajali za ndege, vitu kama hivyo, na ajali zingine za barabara, za kwenye njia na za baharini kwenye maji
Na kweli mvua imenyesha sana kwetu Tanga hapa mpaka tumeshangaa ni mvua gani hii. Aha. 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 Hiyo ndege walifanya zoezi la ajali za ndege badala ya ajali halisi. Na hiyo ilisaidia kuondosha ajali halisi.
ambazo zinaweza zikasababisha vifo pia. Lakini vifo vyenyewe ndio kama nimesema, matukio ya ghafla. Hata taarifa za kawaida za vifo vya kawaida vya magonjwa vitakuwa vya ghafla.
Jamani, unabii wa mwezi wa saba ulikuwa
Kuna nikiangalia pia katika mahusiano ya nchi ya Tanzania na Zanzibar, mwezi huu inaonyesha wazi kwamba kutakuwa na msiba pia utatokea.
kuthibitisha mambo ninayosema kwamba yanatokea. Msiba haukuweza kutrendi mkubwa, imetokea misiba midogo midogo tu.
Msiba utakaounganisha mataifa mawili ama upande mmoja kutokea msiba ambao ule itakuwa msiba ambao unawagusa kwa sehemu fulani.
Haina maana kwamba bado unabii unaendelea. Kumbuka nilivyotabiri habari ya TB Joshua, nilitabiri mwezi wa 5 kwamba aombewe sana maana ana mapito ya miaka 10, lakini mwezi wa 6 sikuonyeshwa sura yake, nikaonyeshwa ni mtu maarufu anaondoka duniani na atatrendi, na wengi mlifuatilia mkaona akaondoka tena yule yule niliyomzungumzia mwezi wa 5.
Sijui mmenisikia vizuri hapo. Lakini pia mheshimiwa kiongozi wa nchi huku Tanzania watakuwa wanakuja kwenye muungano, na yeye pia aombewe, kwa sababu inaonekana atahuzunishwa na jambo la huzuni mwezi huu. Kuna huzuni inayomuinda mheshimiwa Rais, jambo la kumhuzunisha yeye ama kumtia huzuni ama kuumia moyo, na linaweza pia likawa msiba, kwa sababu inasoma kitu kama msiba, maumivu kama ya msiba, kama ya kufiwa.
Nasikia nimewaambia hiyo kwamba huu mwaka anawindwa na haswa katikati ya mwaka kwenda mbele.
Kwa hiyo inasoma msiba, niseme wazi. Vifo vya ghafla vya magonjwa, ugeni kutoka mataifa mengine kuja Tanzania, kupata katika hao wageni pia kuna
Hao wanaopeleka kucha na nywele hao wamechoka maisha hao bwana. Jamani, hii hapa nairudisha.
ama vitu vilivyokuwa vinatafuta havijapatikana.
Hii nayo imetokea.
Yaani mwezi huu ni wa kupatikana kilichopotea siku nyingi, ama mtu ambaye ametafuta muda mrefu hajapatikana. Mwezi huu ni wakati wa kupatikana vilivyopotea muda mrefu, ama vilivyokuwa vimeondoka muda mrefu kurudi. Yaani kama watu waliondoka kwenye nchi muda mrefu lakini walikuwepo hapa, ni mwezi ambao unaonyesha kuna watakokuwa wanarudi.
Kurudi, wasikia? Kurudi. Sikiliza.
Nisikize vizuri sana. Huyu ni nabii wa ishara Tanzania, nabii ambaye akisema jambo ndani ya hayo anayosema ndio yatakayotokea.
Sikilizeni vizuri. Nasikia hapo.
Viongozi wa nchi wameonekana sawa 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 sawa, kwamba atapata huzuni kutokana na mtu anayemhusu ndani ya majira haya ya saba, I mean, ndani ya majira haya ya mwezi wa saba. Manake dunia itashuhudia makusanyiko ikiwepo pamoja na maji, yani mafuriko ya maji kwenye dunia, mafuriko ya maji
Mbona nimefika huku mbali sana huku bado kwanza hapa.
muda mrefu, lakini walikuwepo hapa. Ni mwezi ambao unaonyesha kuna watakokuwa wanarudi. Mnisikize vizuri sana. Huyu ni nabii wa ishara Tanzania.
Angalia.
Tanzania. Kupata katika hao wageni pia kuna ambao walishawahi kuja, yani kuna atakaye ama kumtia huzuni ama kuumia moyo, na linaweza pia likawa msiba, kwa sababu inasoma kitu kama msiba, maumivu kama ya msiba, kama ya kufiwa.
Hebu msikie vizuri hapa. Tegeni sikio. Ehe.
Kwa hiyo inasoma msiba, niseme wazi. Vifo vya ghafla vya magonjwa, ugeni kutoka mataifa mengine kuja Tanzania,
Mnasikia wageni kutoka mataifa mengine kuja Tanzania?
kupata katika hao wageni pia kuna ambao walishawahi kuja, yani kuna atakaye, kuna vitu vilivyo, kuna vilivyo, kuna mtu ambaye alikuwa anatafutwa muda hajaonekana, ama vitu vilivyokuwa vinatafutwa havijapatikana. Yaani mwezi huu kupatikana kilichopotea
Wageni kuja Tanzania, ngoja nipige break hapo. Nafikiri mnafahamu meli kubwa kabisa iliyokuja na watalii kama 300 Zanzibar, eh? Halo. Baada ya kusema hivyo, meli kubwa kabisa iliwasili kule Zanzibar ya watalii ikiwa na jumla ya watu kama 300. Nafikiri mlifuatilia hilo tukio moja kubwa katika matukio ya mwezi wa saba makubwa ambayo baada ya unabii tarehe 2 mbele kidogo kulitokea wageni meli kubwa kule Zanzibar. Nadhani mnafuatilia taarifa mliisikia hiyo. Kwa hiyo hakudondoki kitu. Ni ufuatiliaji tu.
ama mtu ambaye ametafuta muda mrefu hajapatikana.
Fuatilia utasikia.
Mwezi huu ni wakati wa kupatikana vilivyopotea muda mrefu, ama vilivyokuwa vimeondoka muda mrefu kurudi.
Kama ni watalii walipotea ndio wanarudi, ndio hao waliokuja watalii wengi sana.
Yaani kama watu waliondoka kwenye nchi muda mrefu lakini walikuwepo hapa, ni mwezi ambao unaonyesha kuna watakokuwa wanarudi.
Nasikia?
Nisikize vizuri sana. Huyu ni nabii wa ishara Tanzania, nabii ambaye akisema jambo ndani ya hayo anayosema ndio yatakayotokea. Viongozi wa nchi wameonekana sawa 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 sawa, kwamba atapata huzuni kutokana na mtu anayemhusu ndani ya majira haya ya saba, I mean, ndani ya majira haya
Mimi nataka tu ili kwamba msipoteze imani na nabii wa ishara Tanzania, haswa kwa wale ambao wanahitaji kuona nabii ambaye ni mahiri, ambaye kweli anaposema jambo linakuwa. Maana wako wengi sana wanaonifuatilia sasa hivi.
ya mwezi wa saba.
Sitaki kupoteza imani ya watu ambao wananiamini.
Manake dunia itashuhudia makusanyiko ikiwepo pamoja na maji, yani mafuriko ya maji kwenye dunia, mafuriko ya maji.
Narudia, sikilizeni vizuri. Sikilizeni vizuri. Hiyo hapo inaendelea.
Sawa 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 sawa, kwamba atapata huzuni kutokana na mtu anayemhusu ndani ya majira haya ya saba, I mean, ndani ya majira haya ya mwezi wa saba. Manake dunia itashuhudia makusanyiko ikiwepo pamoja na maji, yani mafuriko ya maji kwenye dunia.
Mbona hii habari inaanza haraka haraka inaruka? Mimi nataka msikie vizuri.
Sawa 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 sawa, kwamba atapata huzuni kutokana na mtu anayemhusu ndani ya majira haya ya saba, I mean, ndani ya majira haya ya mwezi wa saba. Manake dunia itashuhudia makusanyiko ikiwepo pamoja na maji, yani mafuriko ya maji kwenye dunia, mafuriko ya maji, lakini mivutano kwenye mahusiano na vikao vingi Ya kusuluhisha mapigano.
Inatosha. Dunia itashuhudia mafuriko ya maji mwezi wa saba huo nimesema. Angalieni, nataka nikuonyeshe mafuriko yenyewe.
Ndani ya majira haya ya mwezi wa saba.
Nadhani mmesikia. Hii hapa.
Dunia itashuhudia makusanyiko ikiwepo pamoja na maji, yani mafuriko ya maji kwenye dunia, mafuriko ya maji, lakini mivutano kwenye mahusiano na vikao vingi.
Hebu hii habari ijirudie vizuri.
Manake dunia itashuhudia makusanyiko ikiwepo pamoja na maji, yani mafuriko ya maji,
Mafuriko ya maji kwenye dunia.
Mafuriko ya maji, lakini mivutano kwenye mahusiano na vikao vingi
Haya, dunia itashuhudia makusanyiko ikiwemo mafuriko ya maji, yaani sehemu fulani duniani, ndiyo maana hivyo. Haya, nataka nikuthibitishie, huyo ni nabii wa ishara Tanzania. Mimi hapa nilikuwa natoa unabii huo. Sasa angalia vizuri peji, usije ukasema labda hapa anaposema amechukua video nyingine. Angalia, angalia vizuri, ni video ile ile tangu mwanzo, hiyo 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 iliyokuwa tarehe 2 mwezi wa saba. Sasa twende kwenye mafuriko yaliyotokea, uone ya kwamba mambo ninayoyasema sio ya mchezo, sio ya mchezo, sio ya mchezo. Angalieni, angalieni sasa Dubai, hii ni Pakistani. Angalieni Pakistani, angalieni Pakistani, oneni magari yalivyobebwa, oneni magari yalivyobebwa. Mmeona? Mmeona? Mmeona unabii wa mwezi wa saba? Msiseme kwamba ati hatuna na manabii. Manabii wanaoona, yupo nabii anayeona hapa. Angalia, umeona mafuriko haya? Ni hatari. Umeona? Umeona magari yalivyosombwa? Umeona? Umeona? Hii ni Karachi, Pakistani. Yaani unaona? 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 Tena kama sikosei hapa nilizungumza kabisa bara la Asia. Yaani nilizungumza kabisa huko bara la Asia. Sasa haya, twende tena nani? Twende tena uone kilichotokea Dubai. Pakistani hapo. Angalia.
Watangazaji wote wamesafiri.
Angalia. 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 Hiyo ni Pakistani. Sasa angalia. Wapendwa, ni ili tu kwamba mjue hakuna kutunga tunga habari. Habari inasemwa ambayo haijatokea na alafu inatokea. Hiyo ndo maana ya nani? Ndio maana ya unabii. Hapa ni mpaka siku nne zilizopita nikasema, nikatoa ushuhuda wa mafuriko yaliyotabiriwa yatokea. Hiyo hapo. Sasa twende kwenye tukio lenyewe la mafuriko, then uweze kuona kwamba je, ninachokitabiri kinatokea? Yaani msije mkafikiri kwamba mimi ni yule nabii, manabii wanaibuka mara moja alafu anapotea. Mimi nipo tu, yaani mimi kupotea maana yake ni Mungu kuniita. Nitaendelea kusema mambo haya na yanatokea hivi siku zote ambazo Mungu ameniweka kuwa nabii katika taifa la Tanzania na mataifa mengine, kwa kuwa hiyo ndio kazi niliyoitiwa na niliyotumwa kwa kipindi hiki mpaka hapa atakaposema basi sasa. Mpaka hapa atakaposema basi. Unaona? Hii ni siku 5 zilizopita. Siku 5 zilizopita. Siku 5 zilizopita. Siku 5 zilizopita. Hebu tuone hapa. Hii nayo ni siku 4 zilizopita. Hii hapa.
The UAE has recorded its highest amount of rainfall in 27 years.
Hii hapa.
The National Center of Meteorology has said.
Hii hapa.
After 2 days of constant rain, Fujairah Port recorded 255.2 millimeter of water, which is the highest in the UAE during the month of July.
Uarabuni huko. Unaona?
The second highest was recorded in Masafi, which was 209.7 millimeter, and the third highest
Mvua kubwa iliyonyesha huko Uarabuni, United, naona
the country.
Arabs. Angalia. Ngoja, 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 ngoja. Hii hapa. Nyingine hii hapa.
Hii hapa Dubai, siku 5 zilizopita. Hii hapa. Hii hapa, hii hapa, hii hapa. Hii hapa. Fujairah. Fujairah. Hiyo hapo. Umeona? Hii hapa, yani sio, usifikie siku nyingi. Ngoja nikuonyeshe. Hii hapa. Umeona hiyo? 5 days ago viewers yao hapo kama unavyoona, na hii ni YouTube. Ni YouTube, naona? Je, 5 days ago si unajua ni mwezi wa saba? Si ndio mwezi niliotabiri? Sijui mnaelewa, sijui hapa. Hapa hakuna habari ya kutania. Yaani kama wewe huamini ni mbishi tu na ni kafiri fulani hivi ambalo halitamwamini Mungu hata wamuone Mungu kwa macho. Eh? Usipoamini kwamba Mungu anasema, anawaambia watu wake, na mtu mmoja anayemwambia Mungu mmojawapo ni huyu nabii wa ishara Tanzania, kwa sababu anayoyasema ni ya kweli na Mungu ndiyo kweli, basi hutaamini hata umuone kwa macho Mungu. Hutaamini kamwe. Unaona eh? Unaona mafuriko eh? Unaona? Unaona? Ni mafuriko kweli kweli. Yaani mafuriko kweli kweli, sio ya mchezo yani. Eh? Sio ya mchezo. Sio ya mchezo. Nimekuletea haya yote ili ujue nabii ninazotoa, si hakuna nabii unabii ninaotoa ambao ni wa utani, wa kutania watu, au unabii kwa ajili tu ya kutafuta sijui nini. Mimi sitafuti chochote, hamna naye nilipa katika kutabiri hapa. Unaona? Siku 5 zilizopita, na umesikia kule mwanzo wa video yenyewe ndio kwa natabiri ikionyesha nilikuwa live mwezi wa 7 tarehe 2 nikitabiri mafuriko kwenye dunia, na hayo ndiyo yaliyotokea. Wapendwa, wewe ambaye unateswa na maisha yako na mambo usiyoyajua, wenzako wamewahi siku nyingi sana. Hii ndio madhabahu wanaouliza watu. Kuna watu waliopatwa na kesi wameuliza madhabahu hii namna ya kutoka kwenye kesi zao. Kuna watu ambao wameteswa na magonjwa wameuliza madhabahu hii namna gani watapokea, na si kuuliza tu, wengine wamekuja kuponea hapa, kuponea hapa. Kuna ambao katika mapito yao ya ndoa wameuliza hapa. Tena ni watu wakubwa kabisa, wengine serikalini, ni wakubwa na wameona matokeo mpaka wanashangaa, mpaka wanashangaa kwamba ninachowaambia, yani ninawaambia ramani ya maisha yao mpaka inapotokea wanashangaa kwamba ninawezaje kujua kitu halisi kabisa. Wengine wako Marekani kule. Kuna mmoja nampenda sana, bwana mmoja anaitwa Pierre, ni mtu nafikiri ni mtu wa Kongo, lakini mtoto wangu sasa yupo katika grupu la watu wanaosupport madhabahu hii. Kama unataka na wewe miongoni mwa watu wanaosupport madhabahu hii, kwa sababu ni madhabahu inayosimama na kweli, ili na wewe uende kulipwa na Mungu wa kweli, basi jiunge na wenzako. Wengi tu wamejiunga, nashukuru Mungu ni wengi. Marekani wako ni wengi zaidi. Nashukuru sana kule Sweden nawakilishwa na mtu wa Mungu mmoja kule yupo. Nashukuru Mungu pia Zanzibar sasa sio mmoja. Nashukuru Mungu kwamba mpaka Saudi Arabia. Nashukuru Mungu sasa hivi sasa wanaonitafuta na kuweza kupata huduma Ufaransa, wanasema wapi wapi huku wapi huku wapi huku gani nchi karibu na Israeli, lakini Australia nimepigiwa pia simu sio mara moja Australia sasa hivi. Kwa Mungu awabariki sana wote ambao mmefahamu kwamba hii madhabahu haitanii, haina utani na mtu, haitanii maisha ya mtu. Hii ni madhabahu ikisema imesema. Usipoelewa madhabahu hii utaelewa mpaka ya kupata ya kukupata, ndio utarudi kuja kuuliza. Mungu akubariki sana. Tuendelee kuwasiliana kwa ajili ya mambo ya unabii na masuala mengine ya kuweza kupata hekima za kujua namna ya kutoka katika mitego ya ibilisi. Ni Nabii wa Ishara Tanzania, namba ni 0715 645150. Ubarikiwe sana Neymar, Furaha Dyson na wengi wengi ambao mnaipenda peji kwa mamia kwa mamia na maelfu sasa hivi. Mbarikiwe sana na ninawakaribisha. Hapa ni Tanga City LBC, yani lango la baraka, kwenye madhabahu ya Nabii wa Ishara Tanzania, na hapa moja kwa moja kutoka katika ofisi za Nabii wa Ishara Tanzania. Mungu akubariki sana uliokuwa unatazama. Naomba ushare video hii, itakusaidia. Barikiwe sana.